俺はいずれ天下の大将軍になる男だ。
Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema movies in Swahili. Ila leo kabla sijaongea chochote kile, nahitaji kwanza niongee Kijapani kidogo. Domo arigato. Watashuma na mahewa sunashu desu. Namaanisha ya kwamba thanks a lot. Mimi naitwa Snash. Au unasemaje General Oki? Bwana, kwa tabasamu la General inawezekana ikawa nimepatia. Kama ni mtu ambaye unafahamu Kijapani, hebu nirekebishe, nimepatia ama nimekosea. Kama ni mtu ambaye umefanikiwa kuiona hii movie, bila shaka utakuwa unaifahamu. Ila kama bado hujafanikiwa kuiona, ni movie ya mwaka 2019 inaitwa Kingdom. Moja kati ya movie ambayo nimekaa Netflix nikaangalia nikasema hapana, nahitaji kukupa habari kuihusu. Uzuri ni kwamba ni movie ambayo inaelezea true event kipindi hiko miaka 225 before Christ, yani kipindi hiko dunia iko empty kabisa. Inaelezea mambo ambayo yalitokea huko Qin Empire, mambo gani ambayo mpaka mambo yakabadilika China mpaka leo hii. Sasa ni movie ambayo nahitaji nikupe story kuihusu. Movie inamuelezea dogo mdogo anaitwa Shin ambaye wazazi wake walifariki, lakini akachukuliwa kama mtumwa akauzwa katika kijiji kimoja. Akiwa yuko njiani anasafirishwa, akafanikiwa kuona jeshi kubwa sana likiongozwa na general anaitwa General Oki. Baada ya pale tukaonyeshwa yuko katika kwa kijiji analelewa na mzee mmoja hivi, lakini anamtumikisha. Akakutanishwa na mwenzake anaitwa Yu. Yu pia na yeye ni yatima kama yeye, lakini pia na yeye anatumikishwa. Kwa hiyo wote ni slave. Washikaji walipendana sana, wote ni madogo wa kiume. Ila Shin alikuwa na nia siku moja kuja kutoka katika maisha ya utumwa. Yu akamwambia kwamba ukizaliwa mtumwa utakuwa mtumwa, watoto wako watakuwa watumwa pia. Njia pekee ya kuweza kutoka katika utumwa ni kama utaweza kunyanyua upanga na kuwa the great general ndani ya Qin Empire. Kitu ambacho mshikaji kikamuingia sana, akasema hapana, kwani upanga kujifunza ina kosti shilingi ngapi? Wakaanza kujitrain wao wenyewe, wakajitrain wakawa vizuri kweli kweli. Ila siku moja wameshakuwa watu wazima, wakati wanaendelea kufanya training yao, akatokea mtu mmoja anaitwa Shubakun. Bwana, kama nitakosea majina katika hii movie mtanisamee, kwa sababu majina ya Kijapani ni majina ambayo kidogo kuyatamka ni mazito kweli kweli. Japo hii ni movie ya Wajapani ambao wamecheza, ila inaelezea history ya China kipindi hiko, Qin Empire kipindi hiko. Kwa hiyo majina kidogo tutasameana. Yule Shubakun baada ya kutokea pale alikuwa katika kile kijiji akitafuta watu ambao wanaweza wakawa ni wanajeshi ili wapeleke katika jeshi. Yaani mtu ambaye alikuwa karibu sana na mfalme. Mfalme anaitwa Esi. Lakini bahati mbaya akakutana na Yu, akamwona Yu pale, akasema anamhitaji Yu. Lakini sasa ubaya ni kwamba Yu na Shin ni watu ambao wanapendana sana. Ila sasa hakutakiwa Shin, alitakiwa Yu peke yake. Kwa hiyo Yu akakubali, akachukuliwa akapelekwa kwa mfalme, akabakia Shin peke yake kijijini. Mshikaji akawa na majonzi, unajua mshikaji wake alishamzoea, lakini akaona hapana, aendelee tu kujitrain kwa nguvu zote. Akaendelea kujitrain mpaka akahakikisha kwamba amefikia katika level ambayo sio ya kawaida. Ila siku moja kati amelala usiku geto lao kama kawaida, anashangaa kuna mtu anagonga. Bahati mbaya ama bahati nzuri, mtu ambaye amegonga ni Yu, na Yu amekuja akiwa ameumia vibaya, amepigwa, yani anakaribia katika hatua ya mwisho ile kutaka kukata roho. Akamwambia Shin, nakuomba unisaidie kitu kimoja, chukua hii ramani, nenda katika hii ramani iko karibu na kijiji fulani. Kwa hiyo akampa ramani ambayo inamdirect aende sehemu fulani pale pale, lakini akamwambia kuna watu ambao watanifuata mimi, wakinifuata hapa sema kwamba hunijui, lakini pia wakitaka kuchukua mwili wangu waache. Mshikaji hakuelewa chochote. Mwanae pale akakata roho, yeye akachukua ile ramani akaondoka. Bahati mbaya bahati nzuri, wakatokea watu nyuma pale, wakaangalia, wakagundua kwamba yule mtu ambaye wanamtaka sio yule ambaye amepigwa pale, kwamba yu sio yu ambao wao wanamtaka. Lakini pia Shin baada ya kufika kule ambapo ameelekezwa, wakati iko njiani akakutana na kikundi fulani cha watu ambao ni watu wa poripori, wakataka kama vile kumteka hivi. Unajua mshikaji ameshika panga kwa sababu aliondoka na panga ya Yu. Kwa ile panga ni panga ya thamani, inaonekana kabisa ni mtu ambaye anatoka katika palace ndani. Bahati mbaya mshikaji akawapiga wale, lakini pale wakati anawapiga kuna binti ama sijajua kama ni binti ama ni mtu ni mwanaume yule anaitwa Teni, alikuwa amevaa kama vile kama bundi jinsi ambavyo amevaa mavazi yake. Alimuona wakati Shin anapigana na wale watu. Shin akatoka akafika mpaka sehemu ambapo ramani inampeleka. Kufika pale akaingia katika kama kijumba fulani hivi, akakutana na mtu anafanana na Yu vile vile, akawa hajaelewa vizuri. Sasa yule ambaye amekutana naye anaitwa S. S ndo mfalme wa Chini. Imekuwaje?
Kumbe kipindi kile wakati Yu amechukuliwa na yule Shubakun, alichukuliwa kwa sababu alionekana ni mtu ambaye anafanana sana na mfalme. Kwa wakati amepelekwa katika palace pale, alipelekwa kwa ajili ya kitu kimoja, kuwa ni dabo wa mfalme, kwa maana ya kwamba likitokea lolote siku yoyote, yeye ndo atakuwa fronti kama yeye ndo mfalme, kitu ambacho akitokea ameuliwa basi atakufa. Uzuri ni kwamba mfalme alimwambia kila kitu kwamba hii kazi ambayo unaifanya ni kazi ambayo ina kifo, haina guarantee. Kwa hiyo ikitokea umepatikana ujue utakufa. Na kwa nini mfalme alifanya hivyo? Mfalme anashare baba na ndugu yake mmoja, yeye na ndugu yake mwingine, wao wote wanashare baba, kila mtu na mama yake. Yule ndugu yake ni mtu ambaye alikuwa anahitaji madaraka kwa nguvu kubwa sana. Baadaye siku zilivyokwenda akafanikiwa kuliteka jeshi, akaichukua ile falme. Ndo siku ambayo Yu alikimbia, na wakati anakimbia walimkimbiza Yu wakidhani ya kwamba ndio mfalme. Kwa hiyo akampiga mshikaji, akakimbia kule kumpa ndugu yake ile ramani ili aende kwa mfalme. Lakini alishai kumwambia mfalme huko nyuma kwamba ikitokea siku nimekufa, mtu mmoja anaitwa Shin ni mtu ambaye atakusaidia. Kwa hiyo pale wakati amekutana Shin na yule mfalme ambaye anaitwa Esi, ni kwa ajili ya kutaka kuweza kumwambia story nzima ni kitu gani ambacho kimetokea. Sasa ubaya ni kwamba akatokea assassin mmoja ambaye ametumwa kwa ajili ya kumuua mfalme. Assassin ambaye ndo alimuua Yu, ambaye alikosea akidhani Yu ndo mfalme Esi. Kutokea pale zikapigwa. Baada ya kupigwa, mfalme akashangaa kuona kwamba Shin ameweza kumpiga yule assassin, kwa sababu ni moja kati ya assassin noma sana. Lakini Shin wakati huo alikuwa na hasira sana na mfalme, kumwambia kwamba wewe umemfanya ndugu yangu amepoteza maisha kwa ajili yako, akidhani ya kwamba labda mfalme alimmanipulate ndugu yake. Lakini wakakubaliana kwamba waondoke kwanza. Kuondoka akakutana na yule dogo ambaye nimekwambia sijui ni mwanamke sijui ni mwanaume, anaitwa Teni. Teni akamwambia kwamba nakujua ni mfalme, wafalme wana hela, mimi nitakusaidia jinsi ya kuweza kutoka hapa kwa sababu nayajua machocho yote. Akavua sasa ile nguo yake ambayo anaonekana kama bundi, ndio akaonekana pale kwamba ni mtu tu mzuri. Sasa hajulikani kama ni mwanamke ama ni mwanaume, sijui hao wenzetu wa Japani, wa China. Kwa hiyo akawa ni Teni sasa mfalme pamoja na Shin wakasafiri mpaka katika mapango. Kufika katika mapango, mfalme ndo akampa story nzima Shin ni jinsi gani ambavyo imekuwa. Kwa hiyo mshikaji akaelewa. Ikabidi sasa watoke waende sehemu ambapo kule mfalme alikuwa anategemea kukutana na yule Shubakun. Wakati wanakimbia walitengana kidogo. Uzuri ni kwamba Shubakun ambaye anaonekana kama ni mtu ambaye amefariki hakufariki. Watu wote walijua kwamba amefariki kwa sababu ndani ya empire mule ndani ambapo tayari mdogo wa mfalme ameshachukua ufalme, alitokea general mmoja anaitwa General Oki. General Oki ni mmoja kati ya generals 6 ambao wanapatikana ndani ya Qin Empire kipindi hiko. Ukitaka kuelewa ya mambo ya general yalikuwaje, unajua kipindi hiko kulikuwa kuna ufalme. Ufalme ulikuwa na uongozi wake, alafu kulikuwa kuna mageneral. Mageneral ni watu ambao walikuwa wanakabidhiwa majeshi yao. Yaani general anakuta na jeshi lake, hawi chini ya mtu yoyote ile. General anachagua yeye anakaa katika empire gani, yeye anakuwa anajiunga na empire gani. Kwa hiyo kama general fulani yeye ni wa Qin Empire, basi yeye ataendelea kuwa hapo akipigana kwa niaba ya Qin Empire. Kwa hiyo likitokea lolote lile ambalo ufalme utakuwa umeshindwa, basi wanamwambia tu general, bwana tunaomba msaada wako. Kwa mmoja kati ya general ambaye alikuwa na nguvu sana ni huyu General Oki. Oki akatokea katika palace pale akamwambia kwamba amemuua Shubakun, lakini ukweli ni kwamba hakumuua. Kwa nini hakumuua? General Oki ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa yuko wise sana na akili sana. Alifanya vile ili kuwa distract, ili kuangalia je, mwisho wa siku itakuwaje, kwa sababu wangejua kwamba mshikaji bado yuko hai wangeendelea kumuinda. Kwa hiyo ndio maana General akafanya vile. Bahati nzuri mfalme akakutana na Shubakun, wakapanga plani ya kuweza kurudi, lakini hawana sasa jeshi. Kumbuka yule dogo tena ambaye amekutana naye ni dogo ambaye anaishi katika milima. Milima kule kuna watu ambao ni waporipori wanaishi milimani huko. Ikabidi sasa mfalme atoke kwenda kule kuomba msaada. Hawa ni watu ambao walikuwa na uungano na empire kipindi hiko, yani na ufalme kipindi hiko, lakini mababu zao wakaja wakavunja amani, kwa hiyo amani haikuwepo. Kwa hiyo akabidi pale mfalme aende, wakaenda na timu yake, wakaongea, wakakubaliana, wakapata jeshi. Kwa hiyo wakaungana tena, wakapanga plani ya kurudi paka palace na kuingia mule ndani. Wakafanikiwa, wakaingia palace, wakapigana sana. Mwisho wa siku dogo akafanikiwa, lakini kwenye kufanikiwa bado jeshi likawa la mfalme yule ni kubwa sana, ambaye ni mfalme ambaye sio mfalme sahihi sasa, yani mfalme ambaye ni mdogo wa yule mfalme S. Bahati mbaya ama bahati nzuri, namba ilikuwa kubwa sana. Dogo alikuwa na jeshi la watu 80,000 wakati tayari wameshinda, lakini kuna baadhi ya watu wakawa wanampinga mfalme S. Bahati mbaya ama bahati nzuri, akatokea pale General Oki. Oki akamwambia mfalme yule, nijibu kitu kimoja tu, plani yako ni nini? Nini kitu ambacho unakitaka? Na hakikisha unanijibu kwa usahihi sana. Dogo akamjibu General ya kwamba na plani ya kuiunganisha China yote, General akamwambia itakuwaje kama wengine wakikataa? Akasema watakaokataa nitatumia upanga, haijalishi, lakini lengo langu ni kuja kuifanya China kuwa kitu kimoja. Ndo toka siku hiyo, hii ni true event ambayo inaelezea kipindi hiko kwa nini China waliondokana na mambo ya ufalme wakawa na empire ama emperor. Kipindi hiko ni kwa sababu ya huyo mfalme S ama tunasema mfalme wa China Empire kipindi hiko. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufahamu, mimi sijajua kwa nini wa China na Wajapani wanashindwa kuendeleza story yao. Unajua kama General Oki peke yake ana kitabu chake, yani ana comic yake ambayo inamuelezea yeye, mmoja kati ya general mwenye nguvu sana ndani ya China Empire kipindi hiko. Unajua Wajapani wana vitabu vyao, wana manga. Sasa sijajua kwa nini wanashindwa kuzitengeneza kama Marvel. Unajua Wajapani wakikaa vizuri, wakitengeneza vitabu vyao vizuri, wanatengeneza universe moja kali sana, kwa sababu General tu peke yake ana movie yake. Bado hujaongelea China Empire, hujaongelea wengine wakina Shin, ambapo Shin siku zote na ndoto ya kuja kuwa the Great General, ambapo alifanikiwa baadaye kuja kuwa the Great General wa Qin Empire kipindi hiko. Sasa hizi ni movie ambazo ukiendelea kuzisikiliza zinakupa history fulani ambayo ni true event, japo Wajapani wenyewe wanashindwa kuzitengeneza vizuri. Though Kingdom ina namba 2 pia. Baada ya kuiangalia nitarudi hapa hapa kwa ajili ya kukupa story kiundani. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Hujanielewa, sehemu ya comment ni sehemu ambayo inakuhusu kwa asilimia 100. Naomba nikwambie tu domo arigato. Kwa maana ya kwamba thanks a lot.
うん。また熱い時代が来ようとしているのかもしれませんね。
Asante sana kwa kunisikiliza. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu.